Yeah, you see?
Uko na watoto wangapi wewe?
Haya. Yeah?
Ako na watoto wangapi huyu?
Uko na watoto wangapi?
Watoto wawili, watoto wa jenerali.
Watoto wa jenerali.
Wale wa MCA?
Mama ongea, wacha mama azungumze, wacha mama azungumze.
Nimekulamba. Haya. Flat. Wawili.
Kelly, kwa nini ulitaka kunipeleka kwa shimo?
Kwambia hapa.
Kwa nini ulitaka kunipeleka kwa shimo? Ati unasema watoto ni wanani?
Usinifokee,
Unasema watoto ni wanani?
usinikuje na ukali.
Kelly, ni nini?
Ndio huyo ajieleze.
Nimetoka shamba yenye iko na simba, niende nikaingia yenye iko na nini? Na chui.
Taika.
Niseme nini? Sijui ni nini, niseme nini? Hebu shika uniambililie hii maneno. Shika uniambie hii maneno. Ui, na mimi naweza anguka hapa saa hii. Hebu ongea hiyo maneno.
Mama hata usianguke. Mama MCA hata usianguke.
Mama. Mama.
Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below. Offer, offer, offer.
Jiamini offer is now here.
Jiamini offer is now here. Rumuruti was selling you at 130. Now it's only 100,000. In the installment, we are selling at 130,000. You pay a deposit of 20,000 only. We give you 6 months to clear the balance.
Phase 6 Malindi, we were selling to you with only 120,000. Sai tumenyonga kabisa with only 95,000 cash. You got yourself a plot. Remember, installment unalipa only 130,000 with a deposit of 20,000. Unamalizia kwa muda wa miezi 6. Dari tujiamini.
Hodari Homes, tujiamini. This is Pastor Show and you're watching the Leading Channel, East and Central Africa. Mambo hapa hivi, the determinant yuko hapa hivi, amekuja kuzungumza. Je, atasema nini? Haya, documents ziko wapi?
Siko kwa nyumba
Kwa nyumba ya nani?
ya Kelly.
Ya Kelly.
Ya.
Haya, hiyo ndio swali tunafaa kukaa tukiulizana, documents ziko wapi?
Document siko.
Vayo, karibu sana. Salimia watu, salimia watu, salimia watu. Salimia watu. Si ndio? Salimia watu sana. Salimia watu. Wow.
Wow.
Aha. Si ndio?
Unisalimi?
Haya, so we are here to talk. We are here to make things right, eh? Na ambao tunafaa kukaa poa, eh? Njoo hapa. Mzai kuja hapa. Mzai kuja hapa. Sawa? Haya. So, tuko hapa hivi kuzungumza, eh? Mzai enda pale mwisho. Songa hivi, songa hivi. Songa hivi. Mzai afunge na hapo juu ya security. Si ni kweli? Unajua mzee akiwa ameinama anaona mbali.
Naona mbali.
Unaweza ona adui akiwa mbali. So introductions tu kwa haraka haraka. Tuanze kwako mzee.
Mzae Baba Frank.
Steffi.
Kelly MCA.
Njeni mama Kekeli.
Vayo mwenyewe.
Jenerali.
Mimi naitwa Frank.
Leo.
Naitwa Kenyi.
Haya. There is a very big, big, big engagement ambayo inaendelea hapa hivi. A very big fight juu yako Vayo, eh? And I know I fail to understand why always you, why always you? How do you do your things? Ati kila time kila mtu anakuongelelea Vayo, Vayo, Vayo. Tusalimie kwanza.
Hi guys. Vayo in the studio.
Haya, Vayo, watu wengi hukuogopa sana. Kwa nini?
Mimi siwezi jua kwa nini watu wanaogopa. Juu mimi
Unafikiria ni kwa nini mtu akisikia tu Vayo huanza kutetemeka?
labda wenyewe wanajitambua tu. Mimi mwenyewe niko shwari. Najiona niko poa. Kama wenyewe wanaogopa unajua basi kitu tunafanya waogope. Lakini mimi mwenyewe niko tu kwa sambamba hapa.
Wewe uko shwari shwari shwari.
Mimi niko ngangari.
So there is a case that is going on here. Do you know this guy?
Huyu si ni jenerali.
Generali, eh?
Nilikuwa nataka jenerali, jenerali ndio yeye amekuja.
Swali ingine ya kwanza ni hii, mbona umetublock? Mbona you have blocked Pastor Show and the team?
Ilikuwa na mambo mingi wakila maswali zenye sikuwa nataka.
Kwa nini hutaki kuuliza maswali?
Siko hadi kwa maswali zenye sijaona maana yake.
Sa hii it's almost at night. It's just a few minutes to 7, eh? Na tumekungoja sana almost the whole day. Tukikungoja tu ufike ufike until these two gentlemen wamekupigia, wamekuambia ukuje. Anyway, we were here the first time I called this man by the name Generali, akakuja hapa hivi. Bahati mbaya mama akatuambia ulimpigia simu ukilia. Is it true?
Hivyo ndiye alisema.
Alisema ulimpigia simu ukilia, ukimwambia oh, kuna watu ambao wanataka watoto wako, kuna watu wana claim watoto wako ni wake, kuna watu wana claim watoto wako ni wao. How true is the information?
Nilikaa nikamwona kwa mwerevu sana. Na ndio maana yake nikamtolea machozi ya mamba. Yeye mwenyewe akajua mimi nalia. Lakini mwenyewe nilijua ni machozi tu ya mamba.
Unaongelea kuhusu nani?
Kuhusu mama nikwambia mimi nalia.
Mamake Kelly.
Mama yake Kelly. Alisema mimi nalia.
Haya, mpe Generali Mike. Eh? Generali, kuna maswali ulisema unataka kumuuliza Vayo akikuja. Muulize ndiye huyo kila kitu, na usiweke black and white, uliza kila kitu direct, straight.
Kwa hiyo my dear, kwani wakati nilienda kumekuwaje? Nasikia story huko kuhusu hawa watu, unawajua?
Nawajua.
Unawajuaje?
Mimi nawajua.
Kivipi? Ndio nauliza, unawajuaje?
Hao ni watu nilikuwa nimefuga, nilikuwa nimeweka kwangu. Walikuwa na mashida hao, nikawaweka kwangu, nilikuwa nimewafuga hao.
Kuwasaidia.
Nikawasaidia tu. Hao walikuwa na mashida hao. Nikawa niwasaidia tu juu ya shida walikuwa nazo.
Kuwasaidia wakarudi wakapindua wakasema mboma ni yao. Ama una hiyo randa?
Sina radha ya kusema boma ni yao. Watageuzaje boma yangu ikuwe yao?
Waligeuza wakasema ni yako. Huyu nasikia ndio mama mwenye huyo jamaa, na jamaa mwenyewe ndio huyu.
Boma haiwezi kuwa yao. Hawajielewi. Usikie, hawajielewi, hawajitambui yani.
Okay, wacha niulize hivi straight forward, eh? Vayo huyu ni nani?
Mgani?
Huyu ni nani kwako?
Huyu ni jenerali, baba ya watoto wangu.
Eh?
Baba wa watoto wangu.
Yeah, you see?
Uko na watoto wangapi wewe?
Haya. Eh?
Ako na watoto wangapi huyu?
Uko na watoto wangapi?
Watoto wawili, watoto wa jenerali.
Watoto wa jenerali.
Wale wa MCA
Mama ongea, wacha mama azungumze, wacha mama azungumze.
Nimekulamba. Haya. Wawili.
Kelly, kwa nini ulitaka kunipeleka kwa shimo?
Nakwambia hapa.
Kwa nini ulitaka kunipeleka kwa shimo? Ati unasema watoto ni wanani?
Usinifokee.
Unasema watoto ni wanani?
Usinikuje na ukali.
Kelly, ni nini?
Ndio huyo ajieleze.
Nimetoka shamba yenye iko na simba, niende nikaingia yenye iko na nini? Na chui.
Taika.
Niseme nini? Sijui ni nini, niseme nini? Hebu shika uniambililie hii maneno. Shika uniambie hii maneno. Ui, na mimi naweza anguka hapa saa hii. Hebu ongea hiyo maneno.
Mama hata usianguke. Mama MCA hata usianguke.
Mama. Mama.
Sababu nini?
He?
Unaanguka nini? Na nilikwambia unajua mama muda anajua watoto ni mama. Wewe umesikia aje? Nikwambia kaa mpole. Tuone hii maneno vile kunaenda tujue ukweli. Sasa ndio hiyo. Sasa wewe unasema unataka kuanguka ni waache Vayo mwenyewe arudie. Vayo pengine mimi sijasikia mzuri. Nikauliza uko na watoto wangapi wewe? Wewe wa Vayo uko hapa wa general uko na watoto wangapi? Ama ni Vayo mwingine tumeletewa?
Kwa nini mnauliza maswali kama chakula iko mezani? Kwani hamjioni?
Nimeshawaambia mimi mwenyewe jenerali ndio huyu hapo hapo. Alikuwa ameenda kazi ya nje akarudi, mnajipata. Sasa hao walikuwa mifugo, nilikuwa nimewafuga. Joko mahali pa kwenda.
MCA umekuwa mfugo.
Na nikawafuga nikawapatia. Kwani walikuwa wanakaa plot, walikuwa wanakaa ndani ya plot yenyewe ni ya nani? Walikuwa wanakula chakula ya nani? Na huyu si yule unafikiria mzae, huyu ni Vayo mwingine different. Sio ule mwenye unamfahamu.
Ule wa kampeni.
Unanipata? Sio ule mwenye unafikiria. Ukiongea fikiria kwanza mara mbili mbili.
Yaani MCA mzima
Ule wewe MC wa kampeni. Hata nashangaa.
Kijana yangu. Nakuuliza, umekuwa zuzu nini?
Mama, hata mimi nashtuka.
Hana la kusema.
Ati umestuka?
Nashtuka anachoongea.
Unastuka nini wewe? Ni nini mbaya na wewe?
Nashtuka anachokiongea.
Unastuka aje sasa?
Amestuka kwa mtoto akikwambia mtoto.
Unastuka aje?
Mwambie mpaka mtoto.
Mama, huyu mtu ndani namfahamu.
Umekimbia bibi yako unaenda kwa wenyewe sasa.
Haumfahamu? Mama, haumfahamu?
Vayo. Sano niko na swali ya kuuliza Vayo. Vayo, niko na swali. Wakati yenye umefuga hawa watu walikuja na watoto wangapi hapo?
Kuna mtoto mwenye alisema meza nje, mtoto mmoja, alafu watoto wa Stacy wawili. Huyu jamaa kuna watoto watano, watoto watatu.
Watatu.
Sasa alikuwa anahesabu watoto wa kwangu, akiongeza kwa hesabu zake juu ana akili akadhania kwa watoto watano. Hesabu yake ni watoto watatu. Hao watoto wawili watoto wa general.
Shetani ashindwe. MCA utakufa umaskini hii dunia.
Anakujanga na mikia mbili. Shetani ashindwe na anakujanga na mikia zote.
Utakufa umaskini.
Hebu ngoja kidogo. Watoto si nimeishi kujua ni wa MCA. Naona hii story inakutetemesha pia wewe.
Mimi sitetemeki. Juu sasa msema ukweli amefika. Huyu ndio msema kweli.
Lakini Unajihisi vipi?
familia ni ya watoto ni wangu. Yeah? Yeah, sorry.
Unajihisi vipi kama mzee mwenye nyumba ukisikia bibi yako alikusaliti?
Wacha nikuambie, wacha nikuambie wewe. Wacha nikuambie
kuingililia na huyu kijana wako atakuingiza kwa moto sana.
Kujua tu the information katikati yako wewe na nini hapa hivi na bibi yako kwanza.
Mimi kenye nilienda safari nje nilimwacha hapo. Mimi namtumia pesa, mimi nampanga, mimi kumbe na wewe umefunga watu kama ng'ombe kwa nyumba.
Walikuwa na mashida.
Na baada ya kuwafunga wanarudi wanapindua mali ni yao.
Mzee, Mzee, usitete.
nyumba ni yao. Ni kweli.
Wacha nikuulize.
Nisaidie mwenye hana lakini asikuje kukatalia.
Wacha nikuulize swali ili nikuwekelee mtoto ni wako. Lazima nini itendeke?
Sorry?
Ili nikuwekelee nikuambie mtoto ni wako. Lazima nini itendeke?
Chenye kinaweza tendeka tu ni chenye kinaweza amua ni mabarua.
Si barua. Ndio nikuje nikuambie huyu ako na mimba na mimba ni yako. Hata kama si yako ni nini?
Oh, sawa, nimeshikanisha.
Umeshikanisha nini?
Yaani kuja nikijua mtoto kwa kweli kutoka mwanzo mpaka mwisho ni wangu. Ama unasemaje?
Sijaelewa.
Sijakuelewa.
Wacha nijaribu kukuelezea. Anajaribu kukwambia ndio huyu aseme watoto ni wake. Ni nini hasa inaweza fanya aseme watoto ni wake kama hawakukuwa pamoja?
Kama hajatumia kitanda kimoja.
Hey. Umepata habari hiyo? Sasa ndio huyu aseme watoto ni wake, kumaanisha huyu alikuwa yolala na huyu. Simple.
Kwa hivyo hapo una bibi wewe.
Sikiza.
Nafasi kwanza.
Sikiza.
Una bibi.
Sikiza.
Mpeni nafasi.
Sikiza. Watoto ni wangu, sawa? Na huenda ikawa vile alijiingiza, vile alikaribishwa kwa mboma, vile alisema ati mboma ni yake, kaanza kuchukulia kila kitu chote hapo ni chake. Kweli?
Wewe mzee wangu, wewe namna gani wewe?
Naomba
Sababu
Unaona?
Wewe namna gani? Huyu akisema watoto ni wake, anamaanisha anachukua bibi zako bwana, anachukua sahani yako anakula pamoja na yeye bwana wewe.
Oh, inamaanisha hivyo.
Amuka bwana.
Swali. Nataka kuuliza Stano. Unajua hapa kuna sasa imeingia mchezo hapa. Unaweza pata MCA ingie, anaweza kuwa ni baba ya watoto ama wewe. MCA, watoto wako wenye unijua unizaa na huyu wako na miaka ngapi? Ni wawili, ni miaka ngapi?
Wa kwanza wako na miaka 5.
Ako darasa la ngapi?
Mambo darasa kufuatilia.
Haya. Mzee kwa ukweli hapa niliona akiniambia akisema hapa mtoto wake ako Secondary. Si ndio?
Ulisema mtoto wako kwa secondary.
Ako secondary.
Ako secondary. Huyo mwingine anamaliza 8. Huwezi niambia mwanaume hapa sio utoto Stano. Kutudanganya kutuambia ati hiyo isikuhusu. Yaani huyu ni nani na yeye? Huyu ni nani?
Mtoto wa miaka 5 anaweza kuwa.
Acha hizo.
Nauliza swali. Mtoto wa miaka 5 anaweza kuwa form 4 ama secondary?
Hata mimi bado naweza ongea.
Hiyo swali hatujibu. Mtoto wa miaka 5 anaweza kuwa secondary?
Kidogo. Vayo uko na watoto. Na nimeona mzee akimuuliza Vayo uko na watoto wangapi?
Nimeuliza Vayo ako na watoto wangapi? Tena nimerudia. Kama ni watoto wawili lazima hiyo age iende. Na hivi kuna watoto wengine Wenyewe hatujui.
wenyewe hatujui.
Unaona mzee anaonanga mbali. Aki alai.
Hey.
Mkae mkijua kama mko kwa studio, kuna siku niliwaambia nimefunika watu blanketi lakini watakuja kujifunua. Hiyo Raymond sasa wameshajitoa.
Ongeza hata kokoto.
Hao wakishabebana wakileta wakija kuona watoto wenyewe wako pale wakadhania hao ndio watoto.
Nimesema ongeza kwa nini kwa Raymond?
Blanketi Raymond watasikia joto, waongeza hata kokoto. Wamejifunika sana wakorokewa kabisa.
Hapo mzee unamaanisha MCA na familia yake imekorogwa.
Wakorogewa kabisa.
Ujilaumu ni wewe umemfikisha Kelly hapa. Ujilaumu.
Si mimi Stano.
Yeah?
Si mimi. Si mimi. Hata saa hii nimesema karibu niangukie hapa, mzee hapa ananiambia nisianguke. Kijana ya
Vayo ambaye mlikuwa mnatembea naye hapa kwa hapa.
Hata ndio huyu hata nashangaa. Nikaambiwa kuja nikuonyeshe kwenye tunaenda. Tukaingia, tukasalimiana. Unaitwa nani? Naitwa fulani. Na wewe unaitwa nani? Naitwa Vayo, mimi ndio mke wa mtoto yangu. Sasa saa hii hata nashangaa, nikakaribishwa vizuri, maji nikachemushiwa moto. Sasa mimi nauliza, mimi ni sungura ati nilikuwa na
ukiona vikilelea vimeundwa.
Hata sisemi kitu. Mimi nikija wewe mimi ni sungura ati ulikuwa unanifungia kwa nyumba hivi, huwa unaniletea matawi hapo nikikulanga hapo.
Stano, niko na swali na nataka nikwambie na hata hiyo kitu muangalie. Kuna wakati area yangu yenye naishi, sitaki nitaje, kuna MCA. Ya kwanza alikuwa MCA, alikuja akang'edhia kwa wanawake na kukunywa po, hakufaidika kitu yoyote. Hata nyumba hakujenga, alikuwa anaishi kwa ploti zile sakati tena. Unaona? Hakakaa hivyo. Hiyo season yake ikaisha. Ya pili jamaa mwingine si akachukua, akabaki hivyo amechujwa. Sasa season nyingine ya tatu, huyo jamaa tena ule wa pili akaanguka, yeye ndiye akaingia. Unasikia? Huyo jamaa akakuja akaona ujinga kumbe nilikuwa nayo. Hawa wanawake walikuwa wananimaliza. Raundi hii sasa ndiye ameona ametupa wanawake teke nyuma na ameanza kuchanuka sasa. Sasa ndiye anaanza kujenga kitu. Hata kuna mradi mwingine niliona akinionyesha ati ni mradi fulani yake. Sasa anaweza kuambia mama MCA hiyo wakati hata vile hata hiyo huyu alikosa makosa kuleta hizo barua. Niko sure bet hiyo story vile nafuatilia inaweza kuwa hiyo mali ni huyu mama ndiye amesupport MCA. MCA ni ng'ombe kabisa, hakuna kitu yenye amefaidika kwa kazi yake. Hana kitu yote. Hata vile alisema unisikie, kuna wakati nilisikia ukimhoji ukimwambia nisikize, mimi ukinikuja vibaya, mimi naye ni mwanaume tu vizuri.
Hata ungekuwa
angalia sura yenye unakuja. Angalia sura yenye unakuja kuguza. Angalia sura yenye unaguza. Wacheni tu. Wacha akuje. Unasikia? Unasikia? Wacha akuje tu.
Angekuwa kondoo kuliko ng'ombe.
Wewe unakaa kwa
Sasa niko na ukweli mama, nakwambia.
Anakaa kwa nyumba ajui nalipwa pesa ngapi, ajui nakuliwa nini.
Huyo aliona pesa huyu.
Nisikize nikwambie.
Sasa unasikia
mnaweza nisikiza?
Umeona hiyo kitu?
Nyumba
ni Pesa natuma kutoka Rwanda.
aliona pesa.
Sikiza mzee nikwambie. Stano nilikuwa nakwambia. Nilikuwa nakumalizia hivi.
Pesa ile ilikuwa inakuwa
huyu MCA kitu yenye naweza kuambia sasa hii hakuna kitu yenye amepata.
Huyu inakulwa huko.
Kitu huyu.
Ati nini?
Ile pesa ilikuwa inatumika huko, sababu nilikuwa nasikia anapiga simu anasema hakuna kitu ya kukula, anamwambia pesa ndio hiyo anawekewa kwa simu 2,000.
Wangekula nini?
Na nasema huyu alikuwa anatuma pesa. Alikuwa anatuma pesa gani?
Anaja mwanamke yake mzuri ndio huyu ametoka naye mbali.
Ngoja niongee mzee. Acha nizungumze.
Acheni azungumze.
Jenerali.
Yes, I.
Wakati nilikuwa nafanya na bibi yako kampeni, wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa kazini.
Mwanamume gani anaweza achilia bibi azunguke na watu mpaka kukucha asubuhi, anatembea na wanaume katikati ya wanaume?
Hakuna
Shida gani? Shida gani?
Kama ni mke wako akuje wako wapi?
Acha akuje, mimi usiogope, acha akuje tukutane.
Hapa hatukujangi vita.
Asipotokea nani atakupea kura? Asipotokea nani atakupea kura?
Hata mtoto umetupa huko na Stano, naomba mtoto hata enda ufuatilie mtoto arudi, nilinde huyo mtoto.
Kuna kitu kama hiyo.
Eh?
Hata ungelinde.
Mimi nataka nimwambie, unasikia? Huyu Masa anaongea vitu zenye hazieleweki hapa. Nilikuwa kukula pesa za kijana yake. Yeye mwenyewe akashabumburusha mwanamke mwenye anakaa kwa boma yake akamtimua nje. Ukadhania mimi natatimuliwa mama? Wacha nikwambie kwa taarifa yao. Ukinikujia vibaya, mimi si Stacy. Tunainuana hapa teke kwa teke. Mimi ni wale unasikianga watambuangi wa mama, unaelewa? Sasa wewe mimi namtandika juu mimi simtambui. Mimi huko kwa jenerali naingia, unasikia? Sasa hapa kileta kisheshe cha kwake anafikiria mimi nitamsikiza. Mimi nimekuwekea hongera sana. Tengeneza ya kwako.
Umekuwa mkosti.
Huyu mama alikuwa anaongea sauti mzuri kama bibi ya MCA, sauti mzuri. Sasa hivi sikia Kiswahili.
Alafu
unapigwa 10-0.
Ananipiga mimi.
Mtu wa bara huyu sasa.
Ananipiga mimi.
Ni bwana.
Anjaribu.
Stano.
Atajua chenye ajui.
Sasa mama, leo umeelewa maana ya kuja polepole ni nini?
Sijaelewa na siwezi elewa.
Nyinyi ndio wale hamkubali, lakini usharambwa mama.
Sikubali.
Usharambwa mama. Na wanangu mnanipa.
Au nimekwambia ndio siachilii.
Kachukua wale ulikuwa unapigania.
Nakwambia siachilii.
Kachukue wale ulikuwa unapigania.
Siwezi achilia.
Kigeugeu wewe. Ulikuwa unafikiria wote ni mimi si kigeugeu, na ulipata wotalo wako my friend.
Watoto siwezi achilia.
Pambana na hali yako, wataenda na utabaki ukilia.
Hebu acha nimuulize. Vayo, mbona umegeuka haraka hivi? Ulikuwa unamngoja jenerali ndio ugeuke hivi?
Nilikuwa nimekuambia hapa ukishindwa kukilisha mifugo zingine kuna wakati utafikangu naziambia zenyewe zikatafute.
Zenye ukamui.
Zenye sikamui ndani wala sipati chochote. So mimi nikilisha mifugo nikaona zitai kutengeneza kwao, mimi nilikuwa natengeneza kwangu. Na obvious akaribia bibi ya kijana yake ndo akadhani amenipata. Mimi pia niliona jana nikajua haya mama ameshafika. Kwa nini nikanyamazishe? Nilikaa chini nikafikiria nikajua sasa chenye nilikuwa nataka nimepata. Anatafuta nini?
Stano.
Kwani ulikuwa unatafuta nini? Ngoja kidogo. Isikuwe ni properties.
Properties za nini?
Isikuwe ni properties.
Ukiona wajinga wamekaa mahali usijaribu kuwasogea.
Mimi kuna faida nimepata kwa watu.
Mama, documents ziko wapi?
Siko kwa nyumba.
Documents ziko wapi?
Siko kwa nyumba. Mimi ndio ninazo.
Kelly, documents ziko wapi?
Ziko na mama.
Kwa nyumba ya nani?
Yangu, kwani ya nani?
Wewe uko na nyumba Kelly? Ya bibi nani? Kama hivi.
Ako na nyumba.
Ya bibi ya nani? Bibi gani?
Tuko nazo.
Ya bibi gani?
Ndio tuko nazo. Nyinyi mnatuuliza maswali gani? Hebu tuende, mnatuuliza Tuko nazo na mali.
kwa bibi gani wewe mama? Kwa nyumba ya bibi ya nani?
Wewe unatuuliza nini wewe?
Mama,
Kelly hana hata nyumba sasa hapa. Hana hata nyumba. Ni bibi gani wenye ataenda kwake?
Kisha waramba.
Properties zimeenda.
Kwani ni nyumba gani Kelly ataenda ni ya nani? Si ya Vayo, si ya nini?
Nani MCA wenye hajafaidika kwa kazi? Amekuwa chizi.
Alikataa kesi.
Wewe amekuwa chizi.
Sasa ataenda kwa nyumba ya nani?
Amefugwa huyu.
Kisha waramba.
Wa. Ladies and gentlemen, of course, you're watching Pastor Show. Let's meet in a bit. Lakini generally, are you a weak man?
No.
Why are you celebrating?